جمال ربوع قلبي يخضر إحساسي ودربي وملامحي حين اهتديت.
نور الهداية زار صدري، هو مبتدأ أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi walau kariha al mushrikun. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahhimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma atina al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Someni Bidayatul Hidayah.
Bismillahirrahmanirrahim. Adabul khuruj, hizi ni adabu za kutoka ila almasjidi, kwenda msikitini. Fa idha faragta, sasa unapomaliza, min taharatika, kutokana na tahara yako, fasalli, basi swali, fi baitika, katika nyumba yako, rak'atay fajri, rakaa mbili za alfajiri, in kana alfajri, ikiwa alfajiri, qad talaa, hakika imechomoza. Kadhalika, namna hiyo hiyo, kana alikuwa, yafalu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe na amani. Thumma tawajjaha, kisha elekea, ila almasjidi, mpaka msikitini. Wala tad'u salata, wala usiache swala, fil jamaati, katika jamaa, la siyama, hasa hasa, asubuhi, asubuhi. Fasalatu jamaati, basi swala ya jamaa, tafdhulu, ni afadhali, ala salati munfarid, kuliko swala ya mmoja peke yake, 27 daraja, kwa daraja 27. Fa in kana, ikiwa, tatasahal, wamedharau, fi mithli hadha, katika mfano hiyo, fi talabil ilmi, katika kufuatilia elimu, wa innama, na si jambo jingine, thamaratul ilmi, matunda ya elimu, al-amalu bihi, ni kuifanyia kazi. Fa idha mashaita, sasa ukitembea, ila almasjidi, mpaka msikitini, famshi, tembea, ala juu ya upole, wasakinati, na utulivu, wala tajal, wala usifanye haraka, waqul, na useme, fi tariqika, katika njia yako, Allahumma, ewe Mola, bihaqi sailina, kwa haki ya wenye kuomba, alaika, juu yako, wa bihaqi raghibina, na haki ya wenye kujilembekeza, ilaika, kwako wewe, wa bihaqi man hadha rehema kwako wewe. Fa inni, hakika yangu mimi, lam akhruj, sikutoka, ashran, wala wala sum'atan, wala kusengenya, bal kharajtu, bali nimetoka, ibtighaa kujikinga na wa ibtighaa mardatika, na kutafuta radhi zako. As'aluka, wewe, an uniokoe mimi, minan nari, kutokana na moto. Wa an taghfira li, na unisamehe mimi, dhunubi, madhambi yangu. Fa innahu, kwa hakika wewe, la yaghfiru dhunuba, hasamehi madhambi, illa anta, isipokuwa wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Adabu dukhuli almasjidi, hizi ni adabu za kuingia msikitini. Fa idha aradta ad-dukhula, zama ukitaka kuingia, ila almasjidi, msikitini, faqaddim, tanguliza, rijlaka al-yumna, mguu wako wa kulia, waqul, na useme, Allahumma, ewe Mola, salli ala Muhammadin, msalie Muhammad, wa ala ali Muhammadin, na juu ya jamaa za Muhammad, Wa sahbihi, na masahaba wake, wasallim, na umpisie amani. Allahumma ighfir li dhunubi, ewe Mola nisamehe mimi madhambi yangu. Waftah li, na unifungulie mimi, abwaba rahmatika, milango ya rehma yako. Wa mahma, na wakati wowote, raaita, ukimuona, fil masjidi, msikitini, man, mtu ambaye, yabiu, yuwauza, faqul, sema, la arbaha Allahu, mwana kutoipa faida Mwenyezi Mungu. La arbaha Allahu, mwana kutoipa faida Mwenyezi Mungu, tijarataka, biashara yako. Wa idha raaita fihi, na ukimuona ndani ya msikiti, man, mtu ambaye, yanshudu dhalatan, yuwatafuta kilichopotea, faqul, sema, la radda Allahu, mwana kutoregesha Mwenyezi Mungu, alaika, juu yako, dhalataka, kipotewa chako. Kadhalika namna hiyo hiyo, amara Rasulullahi, ameamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Fa idha dakhalta almasjida, zamu ukiingia msikitini, fala tajlis, usiketi, hatta tusallia, mpaka uswali, rak'atai tahiyati, rakaa mbili za kuwa mkuu wa msikiti. Fa in lam takun, usipokuwa, ala taharatin, juu ya tahara, au lam turid, au hukutaka, fi'laha, kuziswali rakaa mbili hizo, kafatka, zitakutosha wewe, albaqiyatu, mambo yaliyobakia, aswalihatu, mema. Thalathan, useme mara tatu. Waqila, na imesemekanwa, arba'an, useme mara nne. Waqila, na imesemekanwa, thalathan, mara tatu, lilmuhdithi, kwa mwenye hadathi, wa wahidatun, na mara moja, lilmutawadhii, kwa mwenye kutawadhi. Fa in lam takun, usipokuwa, sallaita, umeswali, rak'atay alfajri, rakaa mbili za alfajiri, fayujizika, ya kutosheleza wewe, adauha, kuzitekeleza, ani tahiyati, na rakaa mbili za kuwa mkuu wa msikiti. Fa idha faraghta, zamu ukimaliza, min arrak'ataini, kutokamana hizo rakaa mbili, fanwil i'tikafa, nuia i'tikaf, wad'u, na uombe, bima, kwa kile ambacho, daa bihi, ameomba kwacho, Rasulullahi, mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, baada rak'atay alfajri, baada ya rakaa mbili za alfajiri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Adabu dukhuli almasjidi, hizi ni adabu za kuingia msikitini. Fa idha aradta, zamu ukitaka, addukhula, kuingia, ila almasjidi, msikitini, faqaddim, tanguliza, rijlaka alyumna, mguu wako wa kulia, waqul, na useme, Allahumma, ewe Mola, salli ala Muhammadin, msalie Muhammad, wa ala ali Muhammadin, na juu ya jamaa za Muhammad, wa sahbihi, na sahaba zake, wasallim, na amani. Hapa kuna watu hukosa katika kumswalia Mtume. Swalla utamalizika na sallam, swali utamalizika na sallim. Sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Tufahamiana? Ama ukichanganya madhi kwa amri itakuwa wewe umekosea lugha. Ukisema sallallahu alayhi wasallim utakuwa umekosea. Au ukisema sallillahumma alayhi wasallam, madhi kwa madhi, amri kwa amri. Simeelewa? Ndio hapa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sahbihi wasallim. Allahumma ighfir li, ewe Mola nisamehe mimi, dhunubi, madhambi yangu. Waftah li, na unifungulie mimi, abwaba rahmatika, milango ya rehma yako. Wa mahma raaita, na wakati wowote ukiona, fil masjidi, katika msikiti, man, mtu ambaye, yabiu, yuwauza, Au yabiu, yuwauza. Faqul, sema la arbaha Allahu, mwana kutoipa faida Mwenyezi Mungu tijarataka, biashara yako. Hili ni apizo, na waweza ukafasiri la arbaha Allahu, mwana kutoipa faida Mwenyezi Mungu, au ukafasiri la arbaha Allahu, hatoipa faida Mwenyezi Mungu. Ukisema hatoipa faida Mwenyezi Mungu ni nafi tu, lakini ukisema mwana kutoipa faida Mwenyezi Mungu biashara yako, manake umeiapiza hiyo biashara isiwe na faida. Wa idha raaita fihi, na ukimuona katika msikiti, man, mtu ambaye yanshudu, yuwazengea, dhalatan, kilichopotea, faqul, sema la radda Allahu alaika, mwana kutorejesha Mwenyezi Mungu juu yako, dhalataka, kipotewa chako. Kadhalika namna hiyo hiyo, amara Rasulullahi, ameamrisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fa idha dakhalta almasjida, ukiingia msikitini, fala tajlis, usiketi, hatta tusallia rak'atay tahiyati, mpaka uswali rakaa mbili za kuwa mkuu wa msikiti. Fa in lam takun, usipokuwa, ala taharatin, juu ya tahara, au lam turid, au hukutaka, fi'laha, kuifanya hiyo swala, kafatka, zitakutosha wewe, albaqiyatu salihatu, mema yaliyobakia. Au tafasiri kafatka, zitakutosha wewe albaqiyatu, yaliyobakia, as-salihatu, mema. Thalathan, mara tatu. Uzini kusema mara tatu. Waqila, imesemekana arba'an, ni kusema mara ngapi? Mara nne, na nitakuja kuzieleza hizi albaqiyatu salihatu. Waqila, na imesemekanwa thalathan, useme mara tatu, lilmuhdithi, kwa mwenye hadathi, wa wahidatun, na mara moja, lilmutawadhii, kwa mwenye kutawadhi. Fa in lam takun sallaita, ikiwa hukuwa umeswali, fi baitika, katika nyumba yako. Hakuna hizo kwenu hapo, kuna sherehe namuona ameziongeza hizi. Fa in lam takun, ikiwa hukuwa, sallaita, umeswali, rak'atay alfajri, rakaa mbili za alfajiri, fayujizika au fayujiziuka, hukutosheleza wewe, adauhuma, kuzitekeleza, ani tahiyati, na tahiyatul masjid. Fa idha faraghta, zamu ukimaliza, min arrak'ataini, kutoka na hizo rakaa mbili, ali alahdu dhikri, min arrak'ataini, kutoka na hizo rakaa mbili, fanwil i'tikafa, nuia i'tikaf, wad'u, na uombe, bima, kwa kile ambacho daa bihi Rasulullah, ameomba kwacho mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada rak'atay alfajri, baada ya rakaa mbili za alfajiri. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Adabu dukhul masjid. Hizi ni adabu za kuingia msikitini. Fa idha aradta, basi kama ukitaka, adkhula kuingia msikitini, faqaddim, tanguliza, rijlaka al-yumna, mguu wako wa kulia, wa qul, na useme, Allahumma, ewe Mola, salli ala Muhammad, msalli kwa Muhammad, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, wasallim, na amani. Allahumma, ewe Mola, ighfir li, nisamehe mimi, dhunubi, madhambi yangu, waftah li, na unifungulie mimi, abwaba rahmatika, milango ya rehema zako. Wa mahma, na wakati wowote, raaita, ukiona, fil masjidi, katika msikiti, man, yote ambaye kwamba, yabiu, yuauza, faqul, sema, la arbaha Allahu, mwana kutoipa faida Mwenyezi Mungu, tijaratika, biashara yako. Wa idha raaita, na zama ukiona, fihi, ndani yake, man, yeyote ambaye kwamba, yanshudu,
Ehe, taratibu. Wa idha raaita fi
wa idha raaita, na zama ukiona ndani yake, man, yeyote ambaye kwamba, yanshudu, yuwazengea, dhalatan, kilichopotea, faqul, sema, la radda Allahu, mwana kutorejeshea Mwenyezi Mungu, alaika, juu yako, dhalataka, kilichopotea. Kadhalika, namna hiyo hiyo, amara Rasulullah, Rak'atayn raka mbili za msikiti. Fa in lam takun, basi ala taharatin, juu ya tahara, au lam turid, au hukutaka, albaqiyatu salihat, mema yaliyobakia, thalatha, waqila arba'an, mara nne, waqila thalatha lilmuhdith, kwa mwenye hadath, wa wahidatun, mara moja, lilmutawaddi, kwa mwenye kutawadha. Fa in lam takun, basi
Kwa uchache au kwa ufupi, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwa ufupi, darasa ya leo tumeanza masala ya adabu dukhuli almasjid. Mtu akiingia msikitini kuna adabu zake. Adabu ya kwanza ni ukiingia utangulize mguu wa kulia na uombe dua. Kwanza umswalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Na miongoni mwa sunna msikitini, ukiona mtu yuauza umwapize, mwana kutoipa faida Mwenyezi Mungu biashara yako. Na ukiona mtu yatafuta, jamani nimepotelewa na simu ndani ya msikiti, mwapize, mwambie Mwenyezi Mungu asikiregeshe kitu kilichopotea. Sunna ni utafute kule nje, usitafute hapa msikitini. Na hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sami'a rajulan yanshudu dhalatan fil masjidi falyaqul la raddaha Allahu alayka fa innal masajida lam tubna lihadha. Hadithi ya Mtume. Ukiingia msikitini kwanza kabisa, na sisi twazungumza alfajiri hii, kuingia msikitini alivyotueleza Imam al-Ghazali, si ni umelala ukaamka ukaomba dua zile za kuamka, kisha baada ya kuamka ndio ukajitayarisha ukaja msikitini alfajiri hiyo. Basi ukija msikitini alfajiri, jambo la kwanza usiketi mpaka uswali rakaa mbili tahiyatul masjid. Ikiwa hutaki kuswali rakaa mbili tahiyatul masjid au labda huna udhu, basi ni vizuri useme zile albaqiyatu salihat, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hizi ndio albaqiyatu salihat. Sasa utasema mara tatu. Ukisema subhanallah walhamdulillah wala mara tatu, zatosha kuwa umeswali rakaa mbili tahiyatul masjid. Au wengine wasema useme mara nne badala mara tatu. Wengine wasema ikiwa una hadathi utasema mara tatu, ikiwa umetawadhi hutaki kuswali tahiyatul masjid utasema mara ngapi? Mara moja. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Na ikiwa zile rakaa mbili za rakaata alfajri, zile rakaa mbili za alfajiri ambazo tuziswali hapa msikitini kwetu baada ya adhana ya pili, ikiwa umeswali nyumbani kwako ni sawa, ukija nyumbani utaswali tu tahiyatul masjid. Lakini kama umetoka nyumbani huku ziswali, ukiingia msikitini kuna rakaa mbili tahiyatul masjid na kuna rakaa mbili rakaatay alfajri. Ukiswali tia nia ya rakaatay alfajri, tahiyatul masjid itaingia ndani. Tufahamiana? Ukiingia swali nini? Rakaa mbili rakaatay alfajri, tahiyatul masjid itakuwa nazo zimeingia ndani. Kisha utie nia i'tikafu, na katika hiyo nia i'tikafu, baada ya nia i'tikafu, omba dua aliyoomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila akiingia alfajiri msikitini. Dua ya Mtume ni ipi? Tutakuja kuiona kesho. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
والحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخل أتقيا علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما، وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير كنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.